Kama qala al-alim Sheikh Muhammad bin Rashid Ridha, anasema athari ya kwanza ya taqlid ni aljumud waliktifa'u bihi an at-taraqi fi al-ilm wal-amal. Haya maneno yake. Asema natija na athari ya kwanza ya taqlid ni aljumud waliktifa'u bihi an at-taraqi fi al-ilm wal-amal. Ni mtu kuganda, jumud ni kuganda na kufreeze. Sasa muqallid, natija moja, athari moja kubwa ya taklid ni kwamba mwenye kufanya taklid anaingia katika marhala kwamba huja akafreeze, akaganda pale alipo. Waliktifa'u bihi, akatosheka na ile taklidi, ile kuiga ile, akatosheka nayo. Ani taraqi fil ilmi wal amal, akatosheka nayo, akawacha kutafuta ngazi, taraqi, ngazi za kupanda ili aingie katika milango ya ilmu, ajue na amal ili apate kutenda. Sasa ile taklidi ndio inayombana ikamzuia pale alipo, hawezi kwenda mbele. Muqallidi ambaye anafuata kio holela holela, kikipofu kipofu, hamna dalili, hamna hoja, ni maneno ambayo yamezushwa, kaambiwa fuata na yeye akafuata. Na yule anayefuatwa, yule afuatwa, yule almatbu'u, hamna hata ruhusa ya kuuliza, bwana, wewe umetuambia tufanye jambo kadhaa, una dalili? Huna hata ruhusa kuuliza. Ukiulizwa na mbona umekosa adabu. Wewe umekosa adabu, wewe unauliza dalili kitu gani? Wewe fuata yako madhehebu namna hiyo. Na ziko fikra hizo ambazo watu wanaambiwa wafuate, wewe fuata tu, usiulize mbona hivi. Wewe fuata. Jamani, mbona tunakwenda kufanya jambo fulani? Wewe fuata. Wewe si mtu fulani, fuata basi. Yani hamna hata nafasi na fursa ya kuona yale unayoyafanya yako wapi katika dini. Basi nionyesheni angalau hizo dalili, hata kama sizifahamu, pengine mnionyeshe dalili ndio hizi, nitakuja kuzisoma baadaye mwenyewe. Hamna. Na athari hii tunaiona ilikuwa wazi kwa nani? Kwa mushrikina. Mushrikina walipokuwa wanafuata taklid a'ma, waliganda katika ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuambia, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Athari ya pili kwa maneno ya Sheikh Muhammad Rashid Ridha rahimahullah, anasema yafqidu qudrat at-tamyiz baina al-haqqi wal-batil wal-khairi wal-shar was-sawab wal-khata' bitariq al-ilm bitariq al-aql wal-ilm. Haya ni maneno yake kwa herufi. Anasema muqallidi ana akisha baada ya athari na natija ya jumud kuganda, natija nyingine ya taklid ni kwamba muqallid yafqidu, anakosa, anajikosesha yeye mwenyewe qudrata at-tamyiz, uwezo wa kuweza kupambanua baina al-haqi wal-batili, baina ya haqi na batili, baina al-khairi wa shar, khairi iko wapi na shari iko wapi, wa baina al-khata'i wa sawab, na khata iko wapi na sawab, usawa uko wapi na makosa yako wapi. Unapoteza fursa hiyo, inakuwa akili yako hii haiwezi tena kupambanua, inaweza ikaenda upside down. Khata ukaiona ni sawab, shari ukaiona ni khairi, batili ukaiona haki, kutokamana na athari ya taklid. Ma alladhi hasal? Alladhi hasala annaka faqadta qudrat at-tamyiz baina hadhaini almutanaqidaini almutadaddaini. Umekosa kuwa na nguvu ya kubainisha na kupambanua baina vitu hivi viwili hivi ambavyo vimekabiliana, haviwezi kukaa pamoja. Na kitu ambacho kinakuwezesha kufanya hivyo, ya kujua ya kuweza kufanya tamyiz baina alhaqi walbatil walkhairi washar wa asawab alkhata, ma alladhi yaj'aluka qadiran ala dhalik? Anasema bitariqi alaqli walilm, ni kwa njia ya akili na njia ya ilmu. Na ndio maana tukizisoma hizi aya kwa makini, kwa taamuli, unaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wadhifa wa akili na ametaja wadhifa wa ilmu. Madha qal? Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Kule kwenye Maida, awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Kwa sababu akili na ilmu ndivyo vifaa viwili vinavyomwezesha mwanadamu kupambanua baina ya hadhaini almutanaqidain. Sasa nataka niwaoneshe uhusiano baina haya maneno na maneno yanayokuja. Uhusiano wako ni kwamba pale mwanadamu akili yake inapoganda, inapokuwa akili jamidan imeganda, haiwezi kusonga mbele wala haiwezi kupambanua, ile akili isha freeze. Ile akili ina faida, ina uko uwezekano tena wa ile akili na ile fahamu kuweza kunufaika? Aljawab la. Ile akili kishaganda, akili kishafika marhala ya kwamba sasa haiwezi tena kupambanua, hapo ile akili inakuwa hamna tena njia ya kufaidika na kitu chochote, maana ile akili sasa imeganda. Basi ndugu yangu, hata ukasoma aya namna gani hakuna kitu kitapenya. Hata ukasoma hadithi ngapi hakuna kitu kitapenya. Fungua Bukhari usome, fungua Muslim, Sahih Muslim umsomee, fungua Sunan Abi Daud umsomee, fungua Sunan Ibn Majah, maliza hadithi zote, hamna kitu kitapenya. Limadha? Lianna hadha almuqallid qad tajammad, akili yake ishaganda. Sasa hapa ndio ikhwani mnaona uhusiano baina maneno haya na maneno yanayokuja mbele. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan. Allahu akbar. Sasa kwa nini haelewi? Jawabu, aya inamaliza summun, kwa sababu ni viziwi, bukmun ni mabubu, umyun ni vipofu, fahum la yaqiluna, hawana akili ya kuelewa. Kwa maana ya kwamba kiungo cha kusikia kiko lakini hakina kazi, hakifanyi kazi yake. Lahum adhanun la yasma'una biha. Kiungo organ ya kuona iko lakini haifanyi kazi. A'yunun la yubsiruna biha. Na kiungo cha mdomo kiko lakini kutamka haki na kutamka ukweli hauwezi kutamka na kufanya kazi yake, kwa sababu ni hii ni athari ya taklid. Na somo kubwa lililoko hapa ndugu zangu ambalo tunakamilisha nalo tafsiri aya hii ni hatari kubwa ya taklid, kwamba taklid ni muharram. Allah azza wa jalla ameharamisha taklid a'ma, sio ile taklid nyingine ambayo tumeitaja kwamba ni jaiz. Hii ambayo ni a'ma ina hatari kubwa na ina natija ambayo inampelekea mwanadamu katika kuangamia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa an yahdiyana bihudah ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.